Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi unapokupandishia matukio yetu saa 24. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu kimoja. Hapo chini ya video hii unaona kuna neno jekundu kama limeandikwa subscribe. Basi bonyeza hilo neno, kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini. Itakuwa ni tayari umeshakuwa mwanafamilia ambaye unapata taarifa zetu za michezo na burudani na siasa ndani na nje kutoka hapa Winner Media. Sasa unafahamu kwamba utani wa Haji Sunday Manara na klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba Manara ataja wachezaji wa Yanga ambao wanaweza kucheza kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Simba. Bana, unajua kwamba hii ni taarifa ambayo mpenzi yote wa soka akisikia basi anaweza kwanza akacheka au akadharau, lakini Haji Sunday Manara sio kwa ubaya kabisa, amekuwa akiweza kuwatania ndugu zetu Da Young African ambao amekuwa ni wapinzani wake kwenye soka. Na unafahamu kwamba Haji Sunday Manara historia yake yeye ni Yanga, lakini mapenzi yake yakaenda kwa klabu ya Simba. Familia yake kama babake mzee Sunday Manara, yeye amekuwa ni moja kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa klabu ya Da Young Africans. Sasa unafahamu kwamba huu utani umekuwa ukiendeshwa mara nyingi kadhaa na amekuwa wakiweza kuwagusa sana mashabiki wa Yanga na kuweza kuwa kama wanampinga hivi. Sasa unataka kujua kwa nini aliweza kuulizwa ama aliweza kuwataja hao wachezaji ambao wanaweza kucheza ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Unaambiwa kwamba aliulizwa na shabiki kwamba ikitokea akapewa nafasi ya kuweza kuchagua wachezaji wa Yanga wanaoweza kucheza nafasi ya kikosi cha kwanza atawachagua wachezaji wapi? Sasa Haji akacheka, sio kwa dharau, ila akacheka kwa kufurahi, kisha akajibu wapo na ni wazuri, naweza kuwataja pia kama hawatojali. Pia ni wachezaji wazuri na waona, sio kwamba timu inapokuwa ni mbovu kwamba wachezaji wote watakuwa ni wabovu, lasha. Basi kuna wachezaji mimi pia nawaona ndani ya kikosi cha Yanga wakiwa Simba, itakuwa ni poa sana kwa sababu uchezaji wao unanivutia sana. Mtu wa kwanza aliweza kumtaja ni Mukoko Tonombe, mchezaji huyu wa Da Young African. Unafahamu kabisa ubora wake ndani ya jezi ya njano, amekuwa akileta matokeo chanya pindi anapokosekana kwenye mechi za Yanga. Amekuwa akiwa mashabiki wamekuwa wakijiuliza na wakileta maswali mengi sana, na hapa katikati aliweza kuwa na tetesi kwamba anaondoka nenda Kaizer Chiefs, na mashabiki wa Yanga wakawa wameletwa na simanzi nzito sana. Mtu mwingine ni Tuisila Kisinda, huyu wanamuita pikipiki posta. Ukituma barua yako basi jua inaweza kafika muda muafaka kabisa. Ni moja kati ya wachezaji wenye mbio ambao wanapatikana kwenye ligi kuu Tanzania bara kupitia kikosi chake cha Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye aliweza kumtaja kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao kwenye kikosi chake cha Simba, kama yeye ndio kocha, kama yeye ndio Didier Gomes Darosa, basi anaona kama wanaweza kufaa kwenye kikosi chake. Mtu mwingine ni Faisal Salum aka Fei Toto, marashi ya karafuu wenyewe wanapenda kumuita. Mtoto mzuri kabisa, miguu yake iko vizuri kabisa, kiwango chake kiko safi kabisa, umri wake unaruhusu kwenda klabu yoyote sasa hivi kwenda kuitumikia. Hiyo ndio kauli yake ambayo aliweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye bado ana ndoto kubwa sana ya kuweza kusogea mbele zaidi, kwa sababu uchezaji wake si wa nchi hii, yani ni mchezaji wake anasema kwamba ni kama kibrazil Brazil. Kwa hiyo anamuona kabisa ni moja kati ya watu ambao wanafaa kabisa kuweza kupewa nafasi kwenye timu kubwa kabisa, tena kwenye mashindano makubwa, kwa sababu alisema kwamba Chani aliweza kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitajwa, Aishi Manula na Faisal. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao anawaona ndani ya klabu ya Simba. Mtu mwingine ni golikipa Mkenya, hapa anazungumzia Faruk Shikalo. Shikalo yeye amekuwa ni mchezaji ambaye ama golikipa ambaye amekuwa akichomoa michomo mingi sana. Unapokuwa na Shikalo basi jua kufungwa kwako sio kizembe kabisa, yani kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao wanajua kucheza na akili ya wafungaji wengi sana. Amekuwa Akitoa michomo mingi sana na amekuwa akiokoa penalti nyingi sana. Aliweza kuonesha Simba hilo waziwazi kwenye kombe la Mapinduzi ambapo aliweza kuwachomolea baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba penalti. Kwa hiyo unaweza kuona Shikalo ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao Haji Sunday Manara ameweza kuwataja. Weka maoni yako hapo chini, unaonaje hawa wachezaji ambao ameweza kuwataja Haji Sunday Manara kutokea kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Weka maoni yako hapo chini.